Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, na ziada na rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na wale Waislamu watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Allah kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Wapendwa Waislamu, katika hotuba yangu hii ya pili ningeliomba iwe ni ujumbe na iwe ni amana ambayo ninayempa kila Muislamu. Ukweli ni kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu, na tusipokuwa wa kweli tutaharibikiwa. Ulimwengu tuliokuwa nao umejawa wajanja wengi. Kuna watu wanayetaka wale bila kufanya kazi. Kuna watu wanayetaka wale kupitia kunako migongo ya watu. Kuna watu wako tayari kuwafanya Waislamu yawe ni madaraja ya wao kwenda kule ambapo wanapohitajia. Imefikia kipindi ambacho Muislamu kuwa mkweli. Ukweli ni dhahabu ambayo isiyopotea. Ukweli utauficha, lakini ipo siku utadhihirika tu, na uongo utaupamba, ipo siku utadhihirika tu. Uongo ni uongo na ukweli ni ukweli. Wiki hii iliyopita nimesumbuka sana kwa kupata simu zaidi ya 8. Huyu ananipigia, huyu ananipigia, huyu ananipigia, mpaka nashindwa kuelewa. Naulizwa suala limoja: uwanja wa Waislamu wa Ngenga, ule uwanja umenunuliwa na wanani? Wallahi alazim. Jibu hili nimetaka nilitoe hapa msikitini, na Waislamu muwe mashahidi, kwa sababu chanzo cha ule uwanja wa Ngenga, ule uwanja wa kuswalia laidi, kimetokea hapa msikitini, na nimetaka nijibie hapa msikitini. Waislamu kuweni wa kweli kunako haya nitakayowaambieni, mnayajua na mtaendelea kuyajua. Waislamu kuweni macho. Ule uwanja wa Laidi ambao leo unamilikiwa na kila Muislamu ambaye yupo hai na yule atakayezaliwa, ule uwanja ni milki yake. Ule uwanja wa Laidi ni uwanja ambao Muislamu yoyote ana uwezo wa kujipiga kifuani, kwa sababu kila Muislamu alitoa mchango kupitia kunako ule uwanja. Waliokuwa hai na wale waliyekufa wote walitoa mchango. Sio kwamba kuna kakundi fulani ambapo kaliotoa na wengine hawakutoa. Hakuna. Ule uwanja ulichangiwa na Waislamu wa ndani ya Kanyosha na nje ya Kanyosha na ndani ya nchi na nje ya nchi, wote walichangia katika ule uwanja, ima kwa fikra au kwa dua. Kuna watu wamelala tongo macho wanaomba dua Waislamu wapate uwanja wa kuswalia kwa matatizo ambayo Waislamu waliokuwaga nayo ya Kanyosha. Wallahi watu walikosa vya kutoa, wakalala wanaomba dua, Mwenyezi Mungu awalipe. Kuna watu walikuwa wanahimiza wenzao, hawana vya kutoa, wanawahimiza watu watoe. Na kuna watu walitoa sawa na uwezo wao, na kuna watu walitoa walichokuwa nacho. Wakikubwa walitoa, wakidogo walitoa, wa elimu walitoa, wa fikra walitoa, wa mwongozo walitoa. Kila yule aliyeshiriki, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ule uwanja wa Ngenga una tabaka mbili, na ninaomba Waislamu kuweni wa kweli na muwe mashahidi hapa duniani mpaka mbele ya Allah. Kuna R20 ziliyotolewa Na mzee Hussein ikishirikiana na familia yake walitoa, Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri, wakatoa wakfu. Kuna R20 zingine, kwa sababu wote jumla ni R40. Waislamu muelewe na mfahamu, sio tuwe tunakaa baada ya miezi miwili mwaka mmoja tunasahau yaliyopita. Waislamu, hapa kuna wajanja, hapa kuna watu wanayeona mbali. Kama nyinyi mnasinzia, wao hawasinzii. Kuweni makini. R20 zimegawanyika tabaka mbili. Tabaka ya kwanza ni R1 ambayo Waislamu walinunua kwa Bwana Abduli, Mwenyezi Mungu amuhifadhi. R19 Waislamu wanaume na wanawake wote kwa jumla walichangia wakazinunua kwa Bwana Marorero. Ukizikusanya zinakuwa R20, ukikusanya na zile ziliotolewa wakfu zinakuwa R40. Ni Waislamu waliozinunua wote kwa pamoja, wanaume kwa wanawake. Ule uwanja haukununuliwa na association. Ule uwanja haukununuliwa na kundi fulani. Ule uwanja sio mali ya watu fulani. Ule uwanja ni mali ya Waislamu wote kwa pamoja, wanaume kwa wanawake, wakubwa na wadogo, vijana na wazee, wasichana na wavulana, wote walichangia kwa pamoja wakanunua. Nadhani kwamba mkiwa na kumbukumbu, hakuna mtu hata mmoja ambaye anaweza kajinasibu kwa ule uwanja kuwa ni wa kwangu. Hakuna mpaka hii dakika ya leo. Sasa kwa hiyo nina wajibu wale wote waliyekuja kuniuliza, na sijui ni kwa sababu gani, ima ni kwa yale yanayowapitia kunako masikio, na jaribuni muwe mnaangalia, na ndiyo gisi mali za Waislamu zilienda. Ule uwanja wa Waislamu chimbuko chake mnakielewa, ule uwanja mnaelewa mateso mliopata, shida mlizozipata, magumu mlioyapata mpaka ule uwanja upatikane. Nadhani mnakumbuka turu ya kwanza mnachanga 700,000 hapa msikitini, kila mtu alitoa. Eti leo anaweza akapatikana mtu anataka kujinasibu kwamba uwanja wamenunua wao. Kuweni macho Waislamu, muuteteye Waislamu kama mlivyosimama na kama mlivyokuwa kidete, simameni imara kunako ule uwanja. Ni mali ya watoto wenu kwa jumla, sio mali ya association, na wala hakuna association iliyonunua ule uwanja. Ambaye aliyokuwa muassociation alitoa kama Muislamu, hakutoa kama association. Na ambaye aliyeshiriki alishiriki kama Muislamu, hakushiriki kama association. Yoyote aliyotoa Mungu amlipe kila la kheri. Tunawashukuru wote waliotoa, mpaka hata aliotoa dala 5,000 za mwanzo katika makubaliano alirudishiwa pesa zake kwa sababu aliziomba. Pasiwi mtu atakayekuja kukudanganya. Na simama vijana, leo tuko tunakufa, mweye mtabaki, na kama mtabaki ule uwanja uteteeni kama gisi mnatetea jumuiya ya Buyenzi, kama gisi mnatetea jumuiya ya Gitega, kama gisi mnatetea jumuiya ya Nyanza-Lac, kama gisi mnatetea jumuiya ya Rumonge na ya sehemu yoyote. Ule uwanja ni mali ya umma wa Kiislamu. Yoyote yule atakayekuja Muislam, mtoto yoyote atakayezaliwa Ile ni mali yake, ni mali ya Waislamu, wa baba zake, wa mama zake, wakubwa zake, ndugu zake, ndiyo waliochanga na wakaununua. Ile ni mali ya Waislamu, sio mali ya shirika, sio mali ya association, wala sio mali ya mtu binafsi. Na yajibu nikiwa mimbarini, na kwa sababu chanzo cha ule uwanja kilianzia hapa mimbarini, na ninawaambia Waislamu, mnalazimika kuuchunga ule uwanja na muwe macho na muwe makini kwa kokote kenye katakwenda kanatokea, msiji mkapigwe goli la siginyo mkajikuta mnaanguka huku na goli linaingia huku. Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri. Waislamu tumeteseka sana, mali za umma zimepotea. Baadaye pakatokea wajanja wakaenda wanazifanya kama ni za kwao, lakini leo ninaamini kuna wengine wameshatangulia mbele ya Allah, wako wanajibu mbele ya Mungu yale ambayo wasioyajua. Imefikia kipindi ambacho Waislamu msikubali kuwa madaraja ya wajanja wenye kutaka ya kwao, wakawakanyaga eko wakaenda, mkakaa tu, Mungu atatulipia, Mungu atatulipia. Ule uwanja muoneshe mfano wa kuulinda, ile ni mali ya kila Muislamu, na hakuna Muislamu yoyote wakanyosha ambaye hakuchanga, na hakuna kijana yoyote ambaye hakuchanga, na hakuna mama yoyote ambaye hakuchanga, na hakuna yoyote ambaye hakuchanga ingalao kwa chochote alichokuwa nacho. Kwa hivyo tusisikii eti kuna kundi fulani ambalo linayekuja kujinasibu kwa ule uwanja kama walinunua wao, bali tunataka kila Muislamu aseme tulishiriki katika kununua. Wakiwa ni wanawake waseme tulishiriki, wakiwa ni wanaume waseme tumeshiriki, lakini neno la kusema tumenunua sisi, ili neno hatutaki kulisikia, kwa sababu hakuna walionunua isipokuwa ni Waislamu wote. Kama ni wanaume ni wanaume wote, kama ni wanawake ni wanawake wote. Kwa hivyo uwanja sio wa association, sio wa shirika, wala si wa nani. Uwanja sio wa Komebu, uwanja sio wa shirika wala wa nani. Ni uwanja wa Waislamu wote, kwa sababu hata na Komebu ilishiriki. Ili mlitambue, Komebu ilishiriki, na wao wana haki. Hawana haki ya kupora uwanja wa Waislamu, wana haki ya kuuliza na kulinda, kwa sababu na wao walitoa kibali. Tulikwenda kuwaomba kibali cha kupita kwa Waislamu, wakatoa kibali, walishiriki. Waislamu wote wakatoa, wazungu wakatoa, weupe wakatoa, wa nje wakatoa, wa ndani wakatoa, na kuonesha kwamba tumetangaziwa na Sheikh Jamali Swaleh milioni 25 ambazo ziliokuwa za mwisho zilitolewa na mtu ambaye hatumjui. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Kwa hivyo ndugu zangu Islam, hii ni tambihi. Nimeulizwa na watu zaidi ya 8. Huyu anapiga simu, huyu anapiga simu, huyu anapiga simu. Mmesikia nini? Mbwa mwitu zinaanza kuchomoza. Mtu anakwenda mbele ya watu, anajigamba mbele ya watu, katika kazi tuliozifanya sisi association fulani tumenunua uwanja wa Ngenga, uwanja wa Waislamu kuswalia swala ya Eid. Mweye mkanunua, mweye mkanunua, mweye hamkununua, mlishiriki katika kununua, kwa sababu huyu uwanja umenunuliwa na kila Muislamu, kwa sababu waliotoa pesa wote hawako katika shirika lenu. Na kama miongoni mwenu wenye wako ndani ya shirika walitoa kama Waislamu, hawakutoa kama shirika. Na ndiyo maana pesa mliotoa mlipozihitaji, Waislamu walichanga wakalipa. Waislamu walivyochanga wakalipa ari ya Bwana Abduli, na ndivyo walivyochanga wakalipa ile dala 5,000 ambayo ilikuwa imetolewa. Sasa kwa hiyo ni uwanja wa Waislamu wote. Waislamu wote waulinde kwa hali na mali na kwa jambo lolote. Waislamu, na ikibidi kufa, Wallahi mkubali kufa kwa kuutetea ule Uislamu, pasiwi mbwa mwitu zitakayekuja kuuvamia. Mwenyezi Mungu atusaidie tu wenye kuyasikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana nayo. Waislamu, imefikia kipindi cha kulinda mali ya umma ili tutakapotoka duniani na watoto zetu na wajukuu zetu wajage waone kile kitu ambacho tulichowafanyia katika Uislamu. Mali nyingi zimeharibika, mifano iko mingi, mali za Waislamu, Waislamu wameteseka, Waislamu wakahangaika, wakakubali hiyo siku kulala na njaa. Wenye akili zao wakaunda vya kuunda, wakajikuta mali imegeuka ya kwao. Nadhani kwa ule uwanja haitowezekanaga. Mna haki kwa saa yoyote kwenda kuulizia, na mna haki kwa saa yoyote kwenda kuutembelea, na mna haki kwa saa yoyote kuulinda, lakini kwa adabu na heshima na nidhamu. Tumombe Mwenyezi Mungu atusaidie tu wenye kuyasikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana nayo. Yale tunaopatia Allah tulinde, na yale tunaokosea Allah atusamee. Allah atupe maisha ya Uislamu na atufishe tuko Waislamu, na aturuzuku shahada kabla ya kufa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.